Nitakushukuru, nitakutukuza, nitakushukuru kwa ajili ya damu yako ambayo kwa hiyo nimetakaswa, nimewekwa huru, nimefunguliwa. Katika jina lako Yesu nimeomba na kushukuru, amen. Pigie tena Yesu makofi mengi. Hallelujah. I'm so thankful today. Namshukuru sana Yesu. Unajua kama ni mara yako ya kwanza kufika hapo utashangaa, utasema hawa jamaa vipi? Hawa jamaa vipi? Mbona wanaimba na kucheza tu, hamna neno, hamna nini? Hayo ni ya kwako wewe. Haleluya. Bwana ametupa mambo mengine leo. Mwambie jirani yako leo Bwana ametupa mambo mengine. Mwambie leo ametupa staili nyingine. Atukuzwe Yesu. Haleluya. Leo ni siku yetu ya mwisho ya mfungo. Haleluya. Na tukasema tutacheza, tutamsifu Mungu, tutarukaruka hapa kama vindama. Na tumefanya hivyo. Haleluya. Siku 21 tumeomba, tumefunga. Kwa nini leo tusimtukuze Mungu? Haleluya. Siku 21 tumeomba, tumefunga. Mungu amesema na sisi. Kwa nini leo tusimuinulie sifa na utukufu? Hatuna sababu ya kutokufanya hivyo. Haleluya. Na ninamtukuza sana Yesu kwa somo la kwanza ambalo limepita. Kimsingi tumemshukuru sana Mungu leo na tutamshukuru hapo mwishoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Na leo nilimwomba Mungu kwamba ibada nimalize saa 7 kamili. And I pray that that is what is going to happen. Namwomba Roho Mtakatifu aniongoze nimalize saa 7 kamili, nimalize ibada. Na leo sitamwombea mtu yoyote. Haleluya. Kwa sababu jana ndio tulifanya kazi ya kuombeana hapa ndani. Na leo tukasema tunamshukuru Mungu, alafu tuna jambo letu. Tuliofunga tuna nini? Tuliofanyeje? Tuna nini? Sasa wengine hayawahusu. Fungua na mimi Biblia yako, twende kwenye kitabu cha Psalms 6, chapter 16. Psalms chapter 16 verse 8. Tutasoma ile verse 8. Hallelujah. 16 verse 8. Zaburi. Hallelujah. Hallelujah. Tunakwenda kusoma hii Zaburi. Ninaomba wote tufungue, if we can open that. Psalms 16, Psalms 16, chapter 8. Hallelujah. Hallelujah. 16 verse 8. I shall read in the English version, and then we shall read also in Swahili version. Hallelujah. Anasema, I have set the Lord always before me. This is New King James Version. I have set the Lord always before me, because he is at my right hand, I shall not be moved. Hallelujah. I shall not be moved. So, katika maombi yetu ya mfungo wa siku 21 about 2023, we shall use this Psalm 16 verse 8 as our word of the year, kama neno letu la mwaka. Hallelujah. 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 Kwenye Biblia ya Kiswahili anasema, nimemweka Bwana mbele yangu daima, kwa kuwa yuko kuumeni kwangu, sitaondoshwa. I shall not be moved, I shall not be removed, I shall not be cast out. In the name of Jesus Christ. Sasa psalmist, he is singing these psalms knowing who God is. Huyu mwimba zaburi anaimba hii zaburi akijua Mungu ni nani, na akijua kwamba without God he is nothing. Without God he can do nothing. So anaimba hii zaburi akisema nimemweka Bwana mbele yangu daima. Sasa kumweka Bwana mbele yako daima maana yake ni nini? Ni kumtanguliza katika kila kitu cha maisha yako. Hallelujah. Because in other words, huwezi ukafanya hili tendo kwa sababu yeye ni Mungu. You can only do that by setting him forth before you all the time. Hallelujah. Utafanya hivyo kwa kumtanguliza katika kila jambo lako. Hallelujah. Na huu mwaka wa 2023 tumtangulize Mungu katika mambo yetu yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nitamweka Bwana mbele yangu daima kwa kuwa yuko kuumeni kwangu. Sasa when the Bible speaks about being on the right hand, kumbuka kitu kimoja, thanks to this board, this is the seat of mercy. Hiki ni kiti cha nini? The seat of mercy. Kiti cha nini? Kiti cha rehema. Katika kiti cha rehema kuna walioketi kushoto na kuna walioketi kulia. Kulia mwanani? Alafu hapa kuna mpaka kati ya walioketi on the left na wanaoketi on the right side. Hallelujah. Sasa you cannot sit on the right side. Sasa wewe ulivyokaa huko kulia ni huku, lakini Mungu kwake kulia ni wapi? This side. So let us take kwamba this is kulia, right? This is right side. Side of the seat of mercy. Sawa? Sasa huku ndio tuchukulie kushoto, left. Sasa mbele za Mungu, anytime when you hear the Bible says about being on the right hand, maana yake uko katika nini? You are ni haki. Ni nini? Ni haki. Just Emma, get in the car, bring me another one. It's on the left side ya kwenye ile kwenye door park pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake kuwa mkono wa kuume muda wote unakuwa katika nafasi ya kuwa na nini? Na haki mbele za Mungu. Kwa hiyo anytime you hear the Bible says, you read the Bible says right hand of God. Anything on the right side of God. Anything on the right, anything which is on the right side, it means iko katika huo upande kwa sababu ina haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Are we together? Are we together? I think I ordered Cuthbert or somebody. I left the car in the car. The keys in the car. Hallelujah. Kwa hiyo lazima uwe na nini? Na haki. Kuna mambo ambayo tunataka Mungu atufanyie sisi, lakini kwa sehemu kubwa tunakuwa hatuna haki. Hata maombi tunayoyafanya lazima tuwe na haki. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyu mwimba zaburi haanzi kuimba hii zaburi kwa kusema kwamba kwa kuwa yuko kuumeni kwangu sitaondoshwa. Mungu hawi kuumeni kwako kama ambavyo wewe huwezi kuwa kuumeni kwake kama huna nini? Haki. So the psalmist, mwimba zaburi, anaelewa anachokiimba ni kitu cha namna gani, anachokiomba pale ni kitu cha namna gani, kwa sababu amejikagua akagundua ana haki, na Mungu ana haki ya kukaa upande wake wa nini? Wa kuume. Yani, I think I should find another way of explaining this. Ukienda kusoma kwenye Biblia. Naomba fungua Biblia yako. Twende kwenye kitabu cha let us read that. Kuna kitu I want to explain quickly to you so that you understand. Hallelujah. Hallelujah. Naomba fungua na mimi First Kings chapter 22. No, chapter, yes, chapter 22, verse 19. Verse 19. Verse 19. First Kings chapter 20, chapter 22, verse 19. Hallelujah. Hallelujah. There's something there I want us to read. Chapter 19, verse 19. Hallelujah. Hallelujah. Anasema kwenye Biblia ya Kiingereza anasema, then Micaiah said, therefore, hear the word of the Lord. I saw the Lord sitting on his throne. He speaks, this is Prophet Micaiah. He's actually prophesying here. Anatoa unabii hapa. Anasema, then Micaiah said, therefore, hear the word of the Lord. I saw the Lord sitting on his throne. Hallelujah. Sitting on his throne. Maana yake amemwona ameketi kwenye kiti cha nini? Enzi. Hiki kiti kina majina mengi. Hallelujah. And then anasema hivi, and all the hosts of heaven standing by on his right hand and on his left hand. Are we together? Are we together? Are we together? Okay, najua kuna watu hapa wanatazama chini kwa sababu nawasumbua kidogo. Nawakera na Kiingereza changu. Sasa usikereke. Kazi ipo. Mbombo ngafu. Let me help you out. Let me help you out. Oh, I should just complete the reading in English, then we'll go back to Swahili. Hallelujah. Hallelujah. Then he says, and it says, I saw the Lord sitting on his throne, and all the hosts of heaven standing by on his right hand and his left. And the Lord said, who will persuade Ahab to go up that he may fall at Ramoth Gilead? So one spoke in this manner, and another spoke in that manner. Then a spirit came forward and stood before the Lord and said, I will persuade him. Anasema, the Lord said to him, in what way? He said, I will go out and be a lying spirit in the mouth of all his prophets. And the Lord said, you shall persuade him and also prevail. Go out and do so. Hallelujah. So now, let us read in Swahili. Tusome kwenye Kiswahili. Anasema hivi, anasema Mikaya akasikia, akasema, sikia basi neno la Bwana. Na alimuona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi na jeshi lote la mbinguni. Sasa anapozungumza jeshi lote la mbinguni, maana yake ni viumbe ambavyo you cannot see them by your eyes. He speaks of angels and demons. Anazungumzia malaika waliowasi na malaika wasafi. Haleluya. Sasa angalia anapowatofautisha hapa. Anasema na jeshi lote la mbinguni wamesimama upande wa mkono wake wa nani?
Wa nani? Wa Mungu. Anasema wa kuume na wa kushoto. Kwa hiyo kulikuwa kuna two categories of people, categories of heaven army. Anasema upande wa kuume na upande wa kushoto. They are separated, wamekaa tofauti, hawajakaa pamoja. They were not sitting together. Are we together? Are we together? They were not sitting together. There were those who were sitting on his right and there were those who were sitting on his left. Walikuwepo wale walioketi mkono wa kuume na walikuwepo wale walioketi mkono wa kushoto. Maana yake wamekuwa wamegawanywa, hawakai pamoja. Lakini wote wako mbele ya kiti cha nani? Cha enzi cha nani? Remember, God is the judge of all spirits. Na kila roho itasimama mbele ya Yesu kuhukumiwa. Sasa anasema Bwana akasema, ni nani atakaye mdanganya? Look at the word that he's using. Atakayefanyeje? Mdanganya. Sasa aliposema neno hili, hawa walioketi huku na huku, anasema basi huyu akasema hivi na huyu hivi. Anaposema huyu akasema hivi na huyu akasema hivi, maana yake upande huu ukasema hivi na upande huu ukasema hivi. Upande huu wa kuume, upande huu wa kuume. Sasa niwe kama Muislamu sasa. Upande huu wa kuume waliposikia kudanganya wakasema astaghfirullah. Ukasema nini? Astaghfirullah. Yaani maana yake sijui maana yake nini, lakini ni kama kusema hili jambo haliwezekani kabisa. Tuko na shehe hapa, shehe mstaafu. Hili jambo haliwezekani. Kuna Muislamu hapa? Omari yuko wapi? Yuko wapi? Tunaye yupi leo? Eti astaghfirullah maana yake nini? Mungu wangu. Oh, kumbe ni hilo neno ni neno la Kiarabu, sio la Kiislamu. Ni neno la nini? Kwa hiyo Kiarabu astaghfirullah maana yake nini? Mungu wangu. Kumbe tuko right. Tuendelee nalo. Akasema nini? Tuseme Kiarabu sasa. Akasema nini? Astaghfirullah. Maana yake akasema Mungu wangu. Yaani waliposikia kudanganya wale walio upande wa nini? Wakasema Mungu wangu. Sasa upande huu wakasema hivi na hawa wakasema hivi. Sasa angalia kilichotokea. Hawa wa upande wa kushoto waliposema ghafla wakatoa mtu. Alafu hawa upande wa kulia hawakutoa mtu. Na ndio maana hapa chini anasema akatoka pepo. Akatoka nani? Akatoka mwenye qualification ya nini? Ya uongo. Sababu hawa angels ambao wako kuumeni ni angels, wana haki ya kukaa mkono kuume wa nani? Wana nini? Wana haki. Kwa waliposikia kudanganya wakasema Mikaeli na Gabriel wakaulizana. Umesikia lile neno alilosema Bwana? Wakati wanaulizana na wanaona hawana haki ya kusema uongo, hawa wa upande mwingine wakawa na spidi kubwa. Tunajua mambo ya haraka haraka za shetani, eh? Shetani hata akitaka kuangusha kwenye kitu atakufanyia haraka haraka, kila kitu haraka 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 haraka. Eti mambo ya kukaa umsubiri Bwana ajibu si nini na nini, hakuna hiyo. Kila kitu chap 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 chap, kabla papo umepigwa. Do you understand that? Sasa anasema ghafla akatokea nani? Pepo. Anasema akaondoka pepo, akasimama mbele za Bwana, akasema mimi nitamdanganya. Maana yake nini? Shetani, embu njoo wewe na wewe hapa. Mmoja asimame kulia, mmoja asimame kushoto. Yaani iko hivi, hawahitaji mic. Wewe simama pale. Wewe ndio uwe na nini sasa? Haki. Okay, wewe unakubali. Haya. Sogeni kidogo. Sasa Mungu ameketi kwenye kiti chake cha enzi. Sawa? Mimi najichukulia katika nafasi ya nani? Nina mfano tu. Sasa upande wa kulia wamekaa wenye nini? Upande wa kushoto wamekaa wenye nini? Sasa Ahabu, naomba Ahabu aje hapo mbele.
Ahab obviously ni mwanaume, hawezi kuwa Doris. Jamani. Ya kinabii ndani yao. Sasa naomba maprofeti wa Ahab wawili waje hapa. Yes. Na mwingine mmoja. Wewe simama mbele ya Ahabu, hapo simama hapo. Angalia huku, muangalie Ahabu. Ahabu ndio bosi wako. Na wewe simama pale. Sasa hawa ni maprofeti wa nani? Kumbuka maprofeti wa Ahabu walikuwa wana namna, wanategemea nguvu nyingine kupata source za kumuongozea nani? Maneno na lugha ya kumuongozea nani? Wafalme walikuwa wanaongozwa na manabii. Tumeelewana? Kwa hiyo Ahabu akawa na maprofeti wake. Kumbuka Ahabu mke wake alikuwa anaitwa nani? Jezebel. Na Jezebel alikuwa anaabudu nini? Miungu. Kwa hiyo maprofeti wa Ahabu walikuwa ni watumishi wa madhabahu ambayo Jezebel anafanyaje? Anaitumikia. Na Jezebel alichukiwa na Mungu kwa sababu ya matendo yake. Kwa hawa maprofeti hawa ambao wanamshauri Ahabu, ambao wanamwambia Ahabu nini afanye, nini asifanye, walikuwa under the influence of other spirits. Sasa Mungu amesimama katika kiti chake cha enzi. Anawaona wale, anaona na tabia zao. I wonder this cameraman whether he's actually recording these people. Whether he's seeing them on the camera. Okay, tuendelee. Sasa Mungu anatazama katika kiti chake cha enzi, anaona kwamba Ahabu anawatumainia wale, hamtumaini nani? Mungu aliye hai. Kwa maana nyingine hana haki. Are we together? Are we together? Are we together? Sasa kinachotokea ni nini? Mungu anaona wale kwa sababu wana roho nyingine. Sasa anauliza jeshi lake la mbinguni, anauliza malaika walio safi na malaika walioanguka pamoja na nani? Na shetani. Sasa kama walioanguka na shetani, mwenyekiti wao ni nani? Naomba kapepo kamoja kaje hapa. Wewe ndio shetani bwana. Simama hapa. Naomba kapepo, wewe kasu usije kabisa, kaa huko huko. Sababu wewe unawindwa sasa hivi hapa, watakuingia hapa tukifanyia mfano wewe. Naomba pepo mmoja aje hapa haraka. Mwanaume of course. Njoo, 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 njoo mara moja, njoo mara moja, kimbia. Njoo yoyote, acheni mambo yenu haya. Haya. Sasa na wewe kaa upande huu wa huku. Kaa upande wa huyu bwana. Sababu huyu ni bosi wako. Huwezi kusimama mbele yake, kukaa mbele yake. Kaa nyuma hapa. Sababu kule mbinguni kiongozi ndio anakaa mbele kusikiliza taarifa zote. Haleluya. Haleluya. Sasa huyu hapa ninaomba Mikaeli mmoja aje hapa. Huyu ndio Mikaeli, alafu naomba aje Gabriel. Aje malaika Gabriel. Come, come. Kwa saizi ndio natoka. Sasa angalia. Mungu kwenye kiti chake cha enzi anasema maneno haya. Ni nani atakayemdanganya Ahabu ili akwee Ramoth Gilead akaanguke? Haya, anza kuzungumza na malaika mwenzio, anza kuzungumza na huyo. Anasema hawa wakasema hivi na hawa wakasema hivi. Sasa lete mic, lete mic. Lete, naomba mic ambayo itaingia kwenye nani? Kwenye sound card. Itakayoingia kwenye sound card. Huyu atasema hivi na yule atasema hivi. Haya. Ni nani atakaye kwenda kumdanganya Ahabu ili akoe Ramoth Gilead akaanguke? Zungumzeni kwa kutumia mic. Sogeza midomo yenu hapo. Zungumzeni sasa. Sauti, toa sauti, ongeza sauti. Eh? Oh, hawa malaika wameanguka hawa tayari. Yaani hawa ni wa upande huo huku. Yaani hii dili waishangamkie tena nyinyi hamna Gabrieli wala nini. Hem, nyinyi njooni huku. Malaika wanabadilika. Malaika hawajasoma, hawajaelewa somo. Yaani hawa ndio hawa sasa wanapiga dili. Yaani darasa gumu sana hili. Sogea hivi nyinyi malaika mmebadilishwa hapa. Haya sasa mkapige dili yenu vizuri sasa hizi. Haya. Anasema tena. Yaani nataka niwafafanulie hiki kitu hakitaondoka milele yote mpaka mnaingia kaburini, mfano mtaukumbuka. Anasema Bwana anauliza ni nani atakayemdanganya Ahabu ili akwe Ramoth Gilead akaanguke? Elekea kwenye mic.
Yaani kazi haituhusu kabisa. Sio ya kwetu
Na nyinyi ongeeni.
Ile kweli kabisa tunaiweza.
Basi huyu akasema hivi na huyu akasema hivi. Sasa hawa wakagundua kwamba kazi hawafanyeje? Rudia tena.
Haituhusu kabisa.
Kwa sababu
Hii sio kazi yetu.
muulize, wewe unaweza kusema uongo?
Hapana.
Unakumbuka alichoadhibiwa shetani, malaika mkuu. Sasa unataka kuadhibiwa? Kwa hiyo tufanyeje?
Sisi
Sasa hawa walishaadhibiwa. Sasa kapige ako, mpige pige huyu. Sasa wewe ndio shetani mkuu. Alafu hiki ndio kipepo. Kipige pige hivi, kipige pige kiambie oya nenda, tumia mic.
hili changamkia, changamkia.
Nenda kasimame pale mbele ya Bwana. Wewe mbona una haraka shetani mdogo, pepo mdogo? Usiwe na haraka, mwambie aende wapi? Kwa sababu aliyeuliza ni nani? Kwa hiyo lazima aje mbele ya nani? Sema sasa haya.
Hebu changamkia vile, hebu nenda kwanza mbele ya Mungu hapo.
Kwa sababu pale hawezi kuja shetani mwenyewe, anakatuma kapepo. Sasa kamesimama mbele ya nani? Ya Mungu. Sasa Mungu anamuuliza. Anasema akatoka pepo, ndio akasema toka hapo. Akasimama mbele, ndio akasema simama hapa. Anasema akasema mimi nitamdanganya, asema sasa.
Mimi nitamdanganya.
Sasa Bwana akamwambia jinsi gani? Sema, soma hili neno kama lilivyo. Ili hapa, ili hapa.
Nitaondoka na kuwa pepo wa uongo kinywani mwa manabii wake wote.
Okay. Bwana tena akauliza, utamdanganya na kudiriki pia? Ondoka. Sasa toka nenda kwa manabii wa Ahabu. Aliyekwambia utoke uende kwa manabii wa Ahabu ni nani? Hawi tena nani? Hawi tena nani? Anakuwa ni nani? Unajua kuna muda mtamuelewa Mungu, ili somo gumu sana kwa watu wengi. Aliyetumwa na Mungu aende akamdanganya Ahabu ni nani? Manabii wa Ahabu ni nani? Nenda. Sasa agizo unalokwendea ni kumdanganya Ahabu akaanguke kwenye vita wapi? Ramoth Gilead. Kwa lazima manabii wa Ahabu wamwambie Ahabu kwamba vita hivi unaenda kushinda. Kwa mwambie ni mfalme aende vitani. Nenda waite pembeni, waite pembeni kidogo. Huyo sasa ni pepo. Kumbuka huo wote ni ulimwengu wa nini? Huo wote ni ulimwengu wa nini? Wa roho. Sasa hawa manabii wanaenda, manabii wako kwenye mwili. Wako kwa jinsi ya nini? Ya mwili. Wape habari.
Sasa mwende kwa mfalme mwambie kwamba ile vita ataishinda.
Aende Ramoth Gilead.
Aende Ramoth Gilead.
Atashinda vita.
Atashinda ile vita, ile vita naiweza.
Haya. Manabii sasa hapo ndio wamelala usiku. Wamelala usiku. Wanakuta wanapewa message. Kuna watu mnasemeshwa hapa na babu zenu na mizimu ya kwenu. Alafu mnafikiri aliyowasemesha ni nani? Ni Mungu. Kumbe ni nini? Ni mizimu. Sasa hawa jamaa wamelala usiku, alafu wanapewa message na pepo. Are we together? Alafu sasa wanatoka, rudini mkasimame mbele ya mfalme. Mpe mic mfalme. Mfalme waulize hawa, kuna vita tunatakiwa tukapigane Ramoth Gilead. Mnasemaje manabii wangu?
Bwana, tuna vita alafu mnajua wale jamaa wana nguvu. Vipi? Tunaweza kwenda, tutashinda ama mna mpango gani?
Ndiyo, tutashinda.
Kwa hiyo twende.
Twende.
Toa sababu sasa, tumeambiwa na utashinda mfalme. Vita tutawapiga, wataanguka chini, hawatakuwepo. Yaani wewe vipi?
Ndiyo mfalme, utashinda kwa sababu tumeonyeshwa maono na Mungu ametuthibitishia kwamba utaenda kushinda hii vita kwa kishindo zaidi.
Nashindaje sasa wakati hata tunaona wale wana nguvu kuliko sisi?
Mpe mzushi mwingine hapo, eh?
Tunashinda shindaje? Nihakikishie Bwana.
Tuna jeshi ambalo liko imara, tuna vijana ambao wako imara, wana magari ya farasi, wana mapanga mazuri, tuna kila kitu imara katika jeshi letu.
Na magari ya farasi ya chuma. Safi sana. Aha.
Kwa hiyo usio na wasiwasi mfalme.
Basi andaa jeshi.
Sawa basi, ngoja tuambiwe andae jeshi twende tukapigane.
Hicho ndicho alichokuwa anakitaka nani? Yehova. Tumeelewana? Na walienda wakaanguka wakapigwa kama alivyotaka nani?
Mungu.
Sasa nawavua nyinyi na mapepo, nawavua pepo mdogo na kuvua upepo kwa jina la Yesu. Wewe sio pepo, na wewe na kuvua sio shetani mkuu, na nyinyi sio malaika, ni vimalaika, sio malaika kabisa, ni wanadamu. Na ninyi sio manabii wa uongo. Na mfalme Ahabu atabaki kwa mfalme mwenye kumtumikia Mungu. Naomba mkakae.
Amen.
Umeelewa sasa? Umeelewa sasa? Sasa somo letu, kwa nini hawa wamekaa kulia? Kwa nini hawa wamekaa? Umeelewa sasa kwa nini wamekaa kulia? Umeelewa kwa nini wamekaa kushoto? Kwa hata wewe unavyoomba, kuna muda lazima utafute haki mbele za nani? Za Mungu. Kuna watu mnamuomba Mungu vitu, mnaomba, mnafunga, mnatoa sadaka, lakini mbele za Mungu hamna haki. Na ndio maana hata haya maombi ya siku 21 tulikuwa na toba za kutosha tu. Tulikuwa na toba za nini? Zile toba zilikuwa zinatupa sisi kuitafuta nini? Haki mbele za nani? Za Mungu. Bila hivyo maombi yetu yangekuwa ni bure. Hata jana tumetubu. Kwa nini tumetubu mpaka jana? Siku 21 tunatubu na jana tumetubu tena. Kwa nini tunatubu? Tunaitafuta haki. Maombi yetu yawe na haki, yawe na breakthrough, yapate mpenyo mbele za nani? Za Mungu aliye hai. Na tumeupata mpenyo. Na ndio maana Mungu ameturudishia majibu na ataendelea kusema na sisi, ataendelea kutuzungumzia hata upande wako wa kushoto kautumia. Na ndio maana Biblia inazungumza habari ya mkono wa kuume wa Mungu ni mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutafuta haki mbele za nani? Za Mungu, tukaipata hiyo haki. Sasa maombi yetu ni kumwambia Mungu aendelee kutangulia mbele yetu mwaka 2023. Awe mkono wetu wa kuume. Ajapokuwa mkono wetu wa kuume tu salama. Ajapokuwa mkono wetu wa kuume hatutaonewa. Ajapokuwa mkono wetu wa kuume hatutadhulumiwa, hatutaondolewa katika nafasi zetu za biashara, nafasi zetu za kazi, nafasi zetu za kiroho, hatutaondolewa kwa sababu amesema hatutaondoshwa. Hatutaondoshwa. We shall not be moved, we shall not be removed, we shall not be cast out. Kwa sababu yuko mkono wetu wa kuume, hakuna atakayetuondoa. Watu wengi mmeondolewa hapa kwenye nafasi zenu za kimwili na za kiroho. Kuna watu mlikuwa mna macho ya roho, leo hamna macho ya roho, mmeondolewa katika hiyo nafasi. Kuna watu mlikuwa na roho ya maombi hapa ndani, mlikuwa mnaomba, mna nguvu ya kuomba, leo mmeondolewa hiyo roho, hamna, haipo tena. Huwezi kuomba hata dakika 10, you cannot pray. Sasa anasema Mungu awe mkono wetu wa kuume, sio? Maana yake nini? Hatutaondoshwa. Hatuta nini? Hatutaondoshwa. Tunachohitaji kumwambia Bwana, tangulia mbele yetu. Tangulia wapi? Tangulia wapi? Tangulia mbele yangu. When you wake up in the morning, when you wake up in the morning, as you're taking your feet off the bed, when you wake up in the morning, unapotoa miguu yako ukiweka kwa chini, mwambie Mungu, tangulia mbele yangu, hatua zangu ziongozwe na. Kabla hujapiga nini? Just have that word. Yani just say that word. Yani ukikaa kitandani kwako, umetoka kufanyaje? Kuamka. When you wake up, before you take your feet down and make any movement na kufanya kupiga hatua yoyote, mwambie Bwana Yesu, tangulia mbele yangu, hatua zangu ziongozwe na wewe. Nikwambie, ukiwa na tabia hiyo, kuna mitego ya adui haitakunasa. Utakanyaga uchawi waliokutegea wapi? Njia panda. Na huo uchawi hautakuweza. Watatega nini? Uchawi kwenye nini? Nikufundishe kitu kimoja, mtu wa Mungu. Anytime unapopita njia panda ukakuta kuna nini? Kuna vitu vimemwagwa pale. Sema hivyo vitu walivyovimwaga hapa havinihusu mimi. Ninavikataa kwa jina la nani? La Yesu. Umeshinda. Yaani it doesn't matter nani alitegewa. Wewe tu uwe na tabia ya kusema nini? Havinihusu mimi. Na pita. Si umeviona mbele? Wamevunja nini? Nazi. Wamevunja nini? Nazi. Wamevunja chungu pale. As you see it, sema huu uchawi hautanihusu mimi, napita kwa jina la Yesu. Usipite kizembe. Usipite, sababu yule waliyemnuizia na vitu walivyovinuizia, wewe unaweza kuwa na antena ndani yako ya babu yako vikadaka. Si mnafahamu radio call za polisi? Ili radio call za polisi zi tune, lazima zote ziwe kwenye frequency, sio? Kwenye frequency. Sasa inatokea wamemwaga katika njia panda kwamba huyu atakayepita hapa asizae. Alafu kule kwenu babu yenu na bibi zenu walishasema kwetu sisi watu hawazai. Maana hapo frequency zimefanyaje?
Zimeshafanyaje? Zimeshafanana. Lakini aliyenuiziwa pale sio wewe. Lakini una frequency ambayo inadaka kile kilichoamriwa pale. My friend, hiyo frequency lazima itafanyaje? Ghafla unasikia over over, Magomeni Magomeni, imeshakula kwako. Unasikia nini? Over over, Kibaga juu, imekula kwako. Sababu frequency walioiweka pale kuna namna inakuhusu wewe. Kwa hiyo kabla huja cross pale, vunja ile frequency. Vunja ile frequency, iambie tu hiyo frequency hainihusu mimi. Alafu ya kwako itanyamaza, alafu utapita pale ile ngoma haidaki. Jifunze kuua frequency za namna hiyo. Are we together? Are we together? Are we together? Jifunze kufanyaje? Kuharibu frequency zao. Kuna frequency mpaka za vyakula. Unaletea kitu pale unakula, kumbe kile chakula kuna nini? Kuna frequency. Sasa tukisema frequency kwa Kiswahili sijui ni nini? Eti nani anaweza kanisaidia frequency? Mawimbi, masafa, mawimbi, mawimbi. Mawimbi, sio? Kuna mawimbi ambayo yataletwa kwako. Tutoke huko, tutafundishana, tulikuwa tunafundishana juzi, kwa hiyo sitarudia tena. Ninachotaka kusema ni nini? Itafute nini? Mbele za nani? Za Mungu. Fungua na mimi kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Open with me Deuteronomy chapter 1 verse 30. Ninaomba waombaji mtashika haya maneno, tutayatumia kwenye maombi. Anasema 1:30, anasema Bwana Mungu wenu anayetangulia mbele. Naomba tusome wote. Let us read that. Open that. Deuteronomy chapter 1 verse 30. Anasema nini pale? Kumbukumbu la Torati 1:30. Twende tusome wote. 1 2 3. Bwana Mungu wenu anayetangulia mbele yenu ndiye atakayewapigania kwa mfano wa yote aliyowafanyia huko Misri mbele ya macho yenu. Anasema Bwana anayefanyeje? Anayetangulia mbele. Sema Bwana anayetangulia mbele yangu ndiye atakayenipigania. Haleluya. Haleluya. Kwa 2023 Mungu ambaye yuko mbele yako atapigania, atakupigania. And you shall remain quiet. Utanyamaza kimya. Kuna vita nyingine anayepigana ni nani? Mungu aliye hai. Haleluya. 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 Sasa tutakwenda kufanya maombi, nimemaliza.